Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mapito. Kipindi chetu cha Mapito, lengo letu ni kuweza kuwafanya watu wanaopitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Tupo na dada yetu ataweza kuzungumza maisha yake ambayo ameweza kuyapitia. Ameweza kupitia changamoto mbalimbali ambazo kwa moja ama nyingine unaweza kutoka na machozi. Tuweze kumsikiliza maisha yake kwa toka mwanzoni ili tuweze kupata picha zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Jessica Clave, natokezea sehemu moja naitwa sehemu ya Karagwe. Nimezaliwa huko, nikakulia huko, nikaolewa huko.
Kipindi umezaliwa ulilelewa na baba na mama?
Hamna, nililelewa na baba peke yake.
Maisha ya nyumbani yalikuwaje kipindi ambacho unalelewa na baba?
Nimekaa huko na naishi hivyo hivyo na baba. Baada ya muda baba akatuletea mandugu yetu. Tumekaa naye kipindi mimi nilipomaliza darasa la 7 nikatoka pale nyumbani.
Kipindi baba amemleta mama mdogo au mama wa kambo, mlikuwa mnaweza kupata chakula?
Tulikuwa tunakula, muda mwingine ndio hivyo tunashinda njaa. Mama anakataa kutupikia huyu. Anasema labda chakula hamna, huenda hatujaacha maji. Basi tukakaa hivyo hivyo. Baada ya muda nimaliza mwezi wa 9 nikabahatika kutoka nyumbani pale mwezi wa 3. Nikaenda kuolewa.
Kipindi hicho unaolewa ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 15.
15. Maisha ndio yakaendeleaje?
Nikakaa na mwanaume, nimekaa na mwanaume. Nikabahatika kupata mimba ya kwanza, mtoto wa kwanza akafa. Baada ya muda nikabeba mimba nyingine, mtoto niliyemzaa mtoto sasa hivi mpaka sasa hivi yupo. Yupo mpaka sasa hivi nakaa na mwanaume na huyo mtoto wangu yupo, tunakaa wote nyumbani hapo na mume wangu. Tumekaa kwa muda mpaka sasa hivi mtoto anasoma darasa la 7.
Changamoto gani ambazo unazokutana nazo kwenye ndoa ambayo uliweza kuingia?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, sijui nielezeje kwa sababu changamoto nilizonazo ni nyingi ndani ya ndoa yangu, hata ndani ya Ndani ya ndoa, nje ya ndoa huko kwa wazazi wangu.
Nje ya ndoa. Mfano unavyosema kama mtazamaji kama alivyosikiliza, amesikiliza kwamba kuna baba aliyoleta mama wa kambo. Mama yenda wapi?
Mama alibahatika kutoka mle. Mimi nimekaa muda mle, sijui mama anakaa wapi. Sababu mama aliniacha kama nilikuwa naingia darasa la kwanza. Mama alitoka mle, sikujua anaenda wapi. Baada ya muda akarudi, lakini mimi mwenyewe nimekuwa nyumbani pale sikujua kwamba mama anakaa wapi mpaka nimetoka naenda kuolewa. Nilipoolewa tu mama ndo alipokuja. Amekuja huko huko Karagwe, alikuja wala hakumaliza siku, baada akarudi. Kwa hiyo nilipojifungua mimba ya kwanza ndo nikamuona mama tena, alikuja kwenye msiba wangu tena.
Alikuomba msamaha?
Hamna, hajawahi kuniomba msamaha.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu
mwenyewe alikuwa anatuambia kwamba baba alimfukuza akamnyang'anya na watoto. Kwa hiyo hakubahatika kukaa na sisi kwa kisa baba alimfukuza. Hakubahatika kukaa na sisi wote wote, watoto 7 alibahatika kukaa pale nyumbani. Tukakaa na baba. Baada ya muda ndo akatuletea huyo huyo mama wa kambo. Alileta mwanamke wa kwanza, hakubahatika kuzaa mle. Baadaye akamleta huyu wa pili ambaye tuna mpaka sasa hivi anakaa na baba huko nyumbani. Kwa hiyo sijawahi kusikia mama ananiambia kwamba alitoka kwa sababu aliamua kututupa, kwa sababu alikuwa anatuambia kwamba baba yenu alinifukuza akaninyang'anya na watoto, sikubahatika kwenda na mtoto pale nyumbani kwao. Lakini hata kwao mimi mwenyewe nimekuwa sijui mama kwao ni wapi. Nimekuja kupajua hapa juzi juzi, nimeshaenda kwa mwanaume. Ndio alikuwa anakuja anatuambia kwamba ni nyumbani sehemu fulani, na mwenyewe nyumbani hana wazazi. Ana mawifi zake, wa kaka zake, na wenyewe walishakufa. Mwenyewe kwa baba yake anatuambia alizaliwa akiwa mmoja. Hakubahatika kulelewa na mama yake, alilelewa na shangazi yake.
Sasa maisha nyumbani unavyosema kwamba kwao ni kuna changamoto, maisha ya mama yapoje?
Maisha ya mama ndio hivyo, mara anaishi kwa wifi zake, mara alikuwa anaishi kwa shangazi yake. Lakini mimi siwezi kuambia kwamba ni wapi. Alikuwa anatuambia sehemu za Muleba huko. Lakini mimi sijawahi kwenda mpaka sasa hivi. Alikuja anatuambia kwamba shangazi yake hata mwenyewe alishafariki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui nikwambie kwamba anaishi wapi.
Kwa hiyo ana makazi maalum.
Ana makazi maalum. Tulipokuwa ndo hivyo, leo yuko kwangu, siku nyingine yuko kwa mkubwa wangu. Siku nyingine yupo huko, sijui anaishi sijui wapi huko, sijui panaitwa sijui huko sehemu za Muleba huko, sijui wapi huko, sijui Kibona, sijui wapi huko.
Hivyo hivyo mpaka sasa hivi siwezi kuambia kwamba mama anapoishi mimi mwenyewe napajua. Mpaka sasa hivi nisikia kwamba alienda kule Uganda. Kule Uganda aliniambia kwamba alipelekwa na shangazi yake, lakini shangazi yake mimi sikumjua. Hata ndugu zangu wakubwa zangu wawili hawamjui. Sasa hata wadogo hawamjui kwamba anakaa wapi.
Je, upande wa baba upoje?
Na upande wa baba huko hivyo hivyo. Maisha ya kijijini ni magumu, unajua mpaka ategemee kulima. Mpaka sasa hivi ninaposema baba amebahatika kuumwa. Nilitoka sina muda, lakini naona maisha kwamba ni magumu.
Yule mwanamke baba alikuwa
Yule mwanamke alikuwa amekimbia, alipoumwa alikuwa amemkimbia. Akamtupa humo ndani. Baada ya tulipoona amemtupa ndani, tukapangiana kwamba twende tumchukue aje akae kwangu. Amekaa kwangu, nikampeleka hospitali hapa government. Baada ya kumpeleka hospitali government nikamtoa. Lakini sio kwamba nilimtoa kwamba amepona. Mahitaji yalikuwa mengi, hela ikawa nyingi, tukaamua bora tumtoe, kama ni kufa aenda afie kijijini. Bahati nzuri pale government tukaomba. Wakasema hatuwezi kuandikia sijui barua mpaka sijui mgonge mihuri ya nini na nini, mlipie sijui nini na nini. Tukajitahidi hiyo hela tukapata. Tulipata mkaka mmoja alikuwa ni kaka wa baba mdogo hivi anakaa huku, alileta hiyo hela wakalipa, akatugongea mihuri, wakaturuhusu tukaenda nyumbani. Tukampeleka nyumbani, tukakaa huko tukamuuguza. Baada ya kumuuguza tukaona sisi wenyewe tuna majukumu, tukaona bora tutoke pale twende kuhangaika. Tukamtafuta mama hapo, tukamwambia aje amuuguze mume wake humo ndani. Akamuuguza akamaliza kipindi cha miezi kama mitatu. Kwa sababu ni kuanzia mwezi wa 11 hadi mwezi wa kwanza hapo katikati. Ndio mama alipoona kwamba amepata nafuu, akaamua kumwacha, akasema ngoja na mimi niende kwenye mahangaiko yangu.
Unahisi yani alikuwa anaumwa ugonjwa gani ili mtazamaji aweze kuelewa?
Alikuwa mimi nilivyoona alikuwa ameparalyze upande mmoja. Lakini baada ya kuparalyze upande mmoja, lakini wanasema kwamba hata mwenyewe kitu tufanya tumtoe hospitali kwa sababu alikuwa anatuambia kwamba hali yake sio nzuri kiafya. Kwa sababu wanasema kwamba aliathirika na muda. Kwamba ana muda. Kwa hiyo hapa walikuwa nahisi wenda ameacha vidonge, wenda amefanyaje. Kwa hiyo yani waliamua kuturuhusu pale hospitali, wakasema kama ni kufa aenda afie nyumbani. Kama sio kufa, alituambia kwamba tujitahidi ndani ya mwezi mmoja. Ajitahidi au ameshaanza kuamka amka angalau kufanya mazoezi. Kwa hiyo tulifanya matibabu, yani tulifanya huduma hizo huduma tukajitahidi, mwisho wa mwisho Mungu akasaidia huyu baba akafanyaje akaweza kuamka. Mpaka sasa hivi yupo, lakini siwezi kuambia kwamba ana nguvu kusema anaweza akajifanyia kitu chochote. Sasa hivi hawezi kulima, hawezi kufanya shughuli yani za kijijini kama unazozijua.
Sasa huko kijijini anaishi na nani?
Sasa hivi mke wake alirudi.
Alirudi.
Alirudi. Aliporudi hata mwenyewe tukaanza kumhoji, tunasema juzi hapa nilikuwa nimeenda. Tukaanza kumhoji, tunasema kicho kuwa amefanya amemkimbia, alisema kwamba mimi hamwezi kuniacha na huyu baba sijui nimfanyie, mimi nisingemweza mwenyewe, ndio maana niliamua kukimbia. Basi kwa hiyo anaishi na huyo mke wake, wanaishi humo. Alafu mwenyewe naona na mwenyewe hana nguvu za kusema kwamba angeweza kufanya kazi, kulima, kufanyaje. Hata kama huu msimu hakubahatika kulima kwa sababu alikuwa amekimbia ameenda kule nyumbani kwao. Anasema tulipomuulizia mtakula nini, mtafanyaje, anasema kwamba mimi mwenyewe nikibahatika kupata nauli niende nyumbani kule nilima maharage, lakini naona kwamba ni vitu ambavyo ni vigumu kwa sababu kama shamba likishamaliza kuharibiwa na magugu sijui kama litatoka. Basi hivyo hivyo.
Sasa nyuma ya kamera umeweza kusema kwamba unadaiwa madeni ya baba kuumwa. Unaweza ukaelezea sababu kubwa ni ugonjwa wa baba?
Madeni baada ya kuona ameumwa muda, tuliamua kwenda kule nyumbani kuuza butura. Lakini tulipoenda kuuza butura kila tulikuwa tunamuita kwamba tumuuzie butura, alikuwa anasema kwamba baba Butura yani kahawa, kuuza kahawa ambazo ni mbichi.
Butura unamaanisha nini?
Akasema kwamba kahawa hizi baba yenu alishawahi kuzila, zina muda zote kwenye shamba zinadaiwa. Kwa hiyo tukaamua kushika lile shamba, tukamuita mtu tukamwambia utusaidie huduma, yani matibabu ya kumtibu baba. Siku akipona huenda tunaweza tukatafuta hela yako tukaikupa, au ikishindikana tutauza hilo shamba tukuuzie. Alafu ile shamba baba mwenyewe kama sasa hivi alisema kwamba shamba tukiliuza kwamba hao wadogo zenu watakula wapi. Kwa hiyo tukaanza kujiuliza, anasema mwenyewe kwamba hilo shamba labda kama tunawaleta watu kama wa mjini kununua hela kubwa kwamba tukalipa madeni. Lakini mpaka sasa hivi tumefika hatua ya kutoka yale madeni yani hayana suluhu kusema kwamba yatatolewa na nani kulipwa, kwa sababu ni hela nyingi kulingana na uwezo wetu ulivyo.
Sasa natumaini mtazamaji umeweza kuelewa na kufahamu kile ambacho dada ameweza kuzungumza.
Basi.
Ameweza kuzungumza jinsi gani ambavyo anadaiwa madeni na pia changamoto ambazo anazipitia. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna kiasi chochote cha hela au kama kuna shirika linalohitaji kumsaidia dada kama huyu, kwa sababu mpaka sasa hivi hajaweza kuzungumza kwa undani zaidi, ameweza mpaka sasa hivi hana kazi aina yoyote ile, na ndio maana anadaiwa madeni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama kuna mtu ana kazi, ataweza kutaja namba yake, au kama una kiasi chochote cha pesa ataweza kutaja namba yake, utaweza kumchangia ili mradi aweze kulipa madeni na pia aweze kufanya biashara kama ataweza kupata pesa ya mtaji. Lengo lake kubwa ni kuweza kuwafanya watoto wake ambao yupo nao wawe katika mazingira mazuri, pamoja na kumsaidia mama yake ambaye anapitia changamoto mbalimbali, pamoja na baba yake, hata kama aliweza kuachana na mama yake, lakini lengo kubwa ni kuweza kuwafanya watu wawe katika maisha fulani ya furaha. Kwa hiyo atataja namba yake, na kama utahitaji kumchangia utamchangia kwa hiyo namba, na pia kama ni kuna shirika linatafuta watu kama wagonjwa kama baba yake, basi utampigia moja kwa moja kupitia namba yake. Hebu taja namba.
0710 38 38 77 97 mwisho.
Hebu rudi.
0710 38 77 97.
Hebu nisome. Nitakusomea namba. Namba ni 0710 38 77 97. Nitarudia tena 0710 38 77 97. Kama kuna mchango wowote utaweza kutuma kwa namba hiyo, na pia kama kuna mtu anahitaji kumpatia kazi, kama kuna mtu anahitaji kumfanya aweze kupata kazi sehemu fulani, basi utaweza kupiga kwenye namba hii. Na pia kama una kiasi chochote cha pesa utaweza kuchanga chochote kupitia hiyo namba. Na kama kuna shirika lolote linalosaidia watu ambao ni walemavu au ambao wanasaidia wagonjwa ambao wana changamoto kama aliweza kuelezea babake, basi mtaweza kumpigia moja kwa moja muweze kumsaidia babake. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu wanaopitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Naitwa Isaac Nyankole. Hakikisha unakuwa nasi katika chaneli hii ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yanayotokea ndani ya jamii. Asante.